Kama nilivyokuambia, shughuli nzima inawahusu waneni, wao ndio wenye shughuli yao. Hapa niko na mwanadada kama si mwanamama ambaye atatuambia yeye jina lake, professional yake na kwenye uneni anasimamia wapi. Karibu.
Asante sana. Mi naitwa Mwalimu Edefrida Tibaija. Ni mwalimu wa Kiswahili kwa wageni, pia ni mwanafunzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nasoma shahada ya uzamili katika Kiswahili. Vile vile mimi najihusisha na kazi ya ukalimani na tafsiri. Hizo ndo kazi zangu. Na kazi yangu ya tafsiri na ukalimani na kufundisha wageni ndo vilivyonivutia niingie kwenye hii tasnia ya uneni, kwa sababu bila kujua miiko na itikeri za kazi hii nisingeweza kufanya. Kwa hiyo nimekuja hapa ili niweze kupata mikakati mbalimbali na mbinu mbalimbali zitakazonisaidia katika kazi yangu.
Fursa gani umeichungulia kwenye uneni mpaka ukaona sasa wewe itakuwezesha kusonga mbele? Sababu wanakuambia kila unapoona fursa basi ichangamkie. Nini umekiona huko?
Jambo la kwanza lililonifanya nivutike kuja katika tasnia hii ni kwamba mwanadamu yeyote ambaye anafanya shughuli yoyote lazima ajitahidi awe na ujuzi wa uneni. Kuongea mbele za watu ni kipaji, vile vile ni ujuzi. Huwezi ukaibuka tu moja kwa moja unaongea kwa watu. Unaweza kweli ukaongea, lakini angalia unaongea unaeleweka? Na je, unachokiongea kinazaa matunda? Kwa hiyo niliona kwamba nije katika hii tasnia nijifunze mengi, sasa nijifunze kwa waliofanikiwa ili na mimi nijiendeleze katika kazi zangu, kwa sababu nafanya kazi na watu. Ningekuwa sifanyi kazi na watu ningesema nitajifungia, lakini lazima nijitokeze, nijioneshe mbele za watu ili niweze kupata wateja, mambo yangu yaende sawa.
Watu wamechukulia tasnia hii ya uneni ni tasnia ya kina baba au wakina wanaume. Sasa wewe wito wako kwa wanawake au wakina dada ambao wanajihitaji kufika katika sekta hii ya uneni, wapitie njia zipi?
Mimi nawashauri kina dada, akina mama watambue kwamba fursa hizi ni za kwetu wote. Kila mtu ana uwezo wa kuongea mbele za watu, na hii ni fursa kwetu sisi wote, sio wanaume peke yao. Hebu tubadilike, tutoke katika zile zama za mabibi zetu kusema kwamba mwanamke hawezi kujitokeza na kuongea akaeleweka. Lakini katika ulimwengu wetu wa kidijitali, ulimwengu wa ujasiriamali, ulimwengu wa kutafuta maisha, hebu tujitokeze kina dada, msiogope. Ukija kwa mfano katika hii tasnia ukakutana na waneni wenye uzoefu, kwa mfano kina Mwalimu Kinabe, utafundishwa jinsi utakavyokuwa unaongea mbele za watu, ufanyeje. Kwa hiyo hii ni study ambayo unaweza ukajifunza. Njooni mjifunze, na nakwambia mtafurahi sana na hamtanisahau kwa ujumbe niliowapa leo.
Ndivyo anavyohitimisha mtaalamu wa tafsiri na lugha. Hii ni Jitambue Forums, na kusiendelea kubaki hapo kuyajua mengi zaidi yanayoikumba tasnia hii ya uneni.